Jina langu ni King Mohamed na hii ni Get to Know in the Box. Get to Know kama mjunge mara kwanza, so subscribe, ku like na comment. Pia nipo na Kokoriko Online TV kama mjunge mara kwanza, pia usahau subscribe, ku like na comment. Niko maeneo ya Golden Rose, nikutana na jamaa ambaye anahusika na masuala ya Wasafi Festival ambao wamedhamini Wasafi Festival katika mkoa wa Arusha na sehemu mbalimbali ambapo Wasafi Festival inafanyika, na niko na jamaa bana. Kiongozi, mambo vipi?
Bana, salama vyema.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Godbless Barnaba, meneja wa kampuni ya Tan Air Cargo.
Tan Air Cargo. Mmetuleta kitu gani maeneo ya mkoa wa Arusha?
Maeneo ya Arusha tupo hapa kwanza, kama unavyoona tupo Golden Rose Hotel. Hii ni venue ambayo tunatoa elimu ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini vile vile tunatoa elimu ya kufundisha watu jinsi gani anaweza kanunua bidhaa kutoka online na ikamfikia mpaka Arusha.
Na gharama zenu huwa zinakuwaje?
Gharama zetu ni nafuu, ni affordable kabisa. Sasa unajua gharama zetu ziko decided kwenye vipande tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anahitaji kufahamu gharama, pia tunamkaribisha, anaweza katucheki kupitia mawasiliano yetu ambayo yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tutampa gharama kulingana na bidhaa ambayo anasafirisha.
Na tumeona mmewadhamini Wasafi Festival ya mwaka huu. Vipi nyinyi mliangalia vigezo gani mpaka mkaweza kudhamini Wasafi Festival?
Kitu cha kwanza, Wasafi Festival ni platform kubwa ujue, ambayo inakusanya watu wengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba inapokuwa Wasafi Festival, pia kuna attention ya watu, watu wanakuwa wanaisikiliza pia media yao ya Wasafi. So yeah, nafikiri tutaweza kuwafikia watu wengi na huduma yetu itaweza kuwafikia watu wengi kupitia Wasafi Festival.
Okay, baada ya Tan Air Cargo, baada ya Wasafi Festival, tutegemee kitu gani kutoka kwenu Tan Air?
Sisi huwa tunakuwa na program nyingi. Hata before hapo kuna program ambazo zilikuwepo, tulikuwepo Sabasaba. Kwa hiyo huwa tunatembea na kulingana na strategy ambazo tumejipangia sisi kama kampuni. So baada ya hapo kuna vitu vingine vitakuja. Huwa tunapenda ziwe surprise sana kwa wateja wetu kwa sababu yani unajua kitu kija kama zawadi ujue. Yeah. So zitakuwepo vitu vingi na zitakuwa ni surprise kibao.
Je, tutegemee Tan Cargo kudhamini hata kwenye masuala ya mpira?
Yeah, sure, ni plan ambazo zipo. Sisi sehemu yote ambayo kuna watu, sehemu yote ambayo ina engagement ya watu wa Tanzania tunakuwepo. So ni vitu ambavyo vipo kwenye plani zetu. Itakapofika wakati sasa kwamba tunahitaji kuingia kwenye mpira, ni kitu ambacho tunaweza kukafanya. Sure.
Waambie mashabiki wa Arusha wanaopenda burudani siku ambayo mnafanya show yenu Wasafi Festival tarehe 13 tarehe 14, unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia kwamba wafike bila kukosa kwa sababu Wasafi Festival kuna wasanii wa A-list wote karibia. So sehemu ambayo inakuwa na wasanii wakubwa wamefika, alafu wewe upo Arusha, uweze ukakaa ndani umetulia. Fika, burudika na wenzako, kutakuwepo na watu kibao, surprise kibao, na sisi Tanzania tutakuwepo pale. Kwa nikaribisheni tu wafike. Wafike kwa wakati. Ni swala ambalo mpaka sasa hivi mtu anatakiwa awe na tiketi yani, wala sio swala la kuuliza.
Shukrani sana.
Sasa nashukuru sana.
Kwa kumalizia, unawaambia nini washabiki ambao wanapenda Tan Air?
Bila shaka wafanyabiashara wote wa Arusha tunawakaribisha waje kufanya kazi na sisi. Tumekuwa tukifanya kazi na watu wa Arusha wengi sana, lakini tukaona kwamba lazima tufike huku, tunafikia na wale watu ambao hawajawahi kufanya kazi na sisi. Hilo ndio lengo hasa la sisi kuja Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, uwe mfanyabiashara, uwe ni mtu ambaye unanunua vitu vyako kwa matumizi binafsi, tunakukaribisha sana Tanzania. Tupo kwa ajili yako. Uhakika na usalama wa mizigo yako upo mikononi mwetu. Kwa hiyo ni vitu vya kuwasiliana na sisi, kufika hapo ukapata elimu. Yeah, hivyo.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana bana.
Bana, jina langu ni King Mohamed, nilikuwa ni Get 2know pamoja na Kokoriko Online Media, nilikuwa na Barnaba ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na Tan Air Cargo. So subscribe, ku like na comment. Wasafi Festival itakuwa tarehe 13 pamoja na tarehe 14 katika viwanja vya Eden Garden. I'm out. Ciao.